Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Elimu ya shikeli ni elimu nzuri sana ambayo inakuwezesha kuweza kufahamu mambo mengi ambayo ulikuwa huyafahamu, mahusiano ya ndoa, kuweza kutabiri mambo mbalimbali kama mahusiano, biashara, mambo yako kwa mfano maradhi na kadhalika, kuweza kujua sababu ya kuumwa na njia gani utajitibia maradhi yako, sura gani utasoma, kitu gani ambacho utafanya, utaweza kufanya kitu gani kuweza kujiokoa na tatizo fulani, safari zako ziko namna gani, kipato chako kiko namna gani, unaweza ukatazama kupitia kwenye shikeli. Kwa hiyo hii ni elimu ya kutafsiri mambo kwa elimu inaitwa shikeli. Shikeli ni elimu ya hesabu ya kuweza kutafsiri mambo. Sasa hizo shikeli zenyewe ziko 16. Hii ni mfano wa shikeli mmoja wapo. Shikeli inaandikwa hivi, inakuwa ina kama inapanda, ina contain vitu vinne. Hii ni shikeli, na kuna staili nyingi za kuandika shikeli. Kuna staili nyingi za kuandika shikeli. Mfano hii shikeli ni sawa sana kuiandika hivi. Kwa ukikuta mtu kaandika hivi na mwingine kaandika hivi, au ameandika kitu kimoja. Na pia sawa sawa na hii na hii kuiandika hivi pia ni sawa. 1 2 2 1. Kwa maana kwamba ukiona hii kama OO, hii maana yake ni moja, na ukiona alama hii maana yake hii sawa na mbili, au sawa na kuandika mbili kwa Kiarabu hivi. Mifano mingine ni kama hapa, umeona hii shikeli, hii ni sawa na hivi, hii ni sawa na hivi, hii ni sawa na hivi, hii ni sawa na hivi. Umeona hii ni mfumo tu wa kuandika shikeli, yani inaweza ikawa na maumbile tofauti tofauti. Kwa hizi zinakuja kutumika kwenye upande wa kutafsiri mambo. Lakini shikeli ziko 16. Hapa tulikuwa tunatolea tu mfano mmoja na jinsi inaweza ambayo inaweza ikajitokeza katika mazingira mbalimbali. Shikeli ziko 16. Shikeli ziko 16 na zina majina yake. Shikeli zote zina majina yake. Sawa? Shikeli zote zina majina yake. Kwa mfano, hii shikeli inaitwa Tariq. Ukiona hii shikeli inaitwa Tariq. Ukiona shikeli inaitwa Bayadha, inaitwa Sinkafu. Yaani hii tunasema ni 1 1 1 1, 2 2 1 2, 1 2 2 1. Alafu kuna shikeli inaitwa Inkisi, inaitwa Kausaji, inaitwa Nusrat Dakhila, Nusrat Kharija, Qabdhu Dakhila. Alafu kuna Qabdhu Kharij, kuna Naqiyul Khad, kuna Humra, alafu kuna Utbat Kharija, kuna Jitimai, kuna Jamaa, kuna Ahyani, kuna Utbat Dakhila. Hizi ni shikeli au milango 16 na shikeli zake 16. Yaani useme ni milango 10, ni shikeli 16 ambazo zinatumika katika kutafsiri na kuchunguza mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika dunia, katika maisha ya kiuchumi, ya kijamii na maisha mengine ambayo pengine utazamii kuweza kufahamu, lakini unaweza kufahamu kupitia elimu hii ya shikeli. Kwa hivyo hii shikeli inaitwa Tariq. Hii shikeli inaitwa Twariki, na hii shikeli ina sifa. Kila shikeli ina sifa yake, ina muda wake. Kila shikeli ina masaa yake. Kila shikeli ina jinsia. Kila shikeli ina upande wake. Kwa hiyo yani elimu ya shikeli ni pana sana. Hatuwezi kuimaliza, lakini tunazungumza tu baadhi ya vitu watu waweze kufahamu. Kwa mfano Tariq hii ni shikeli ambayo jinsia yake ni ya kiume, na pia hii shikeli tabia yake ni tabia ya upepo. Na kuna shikeli nyingine tutasema ni Bayadha. Kama Bayadha unavyoiona hii Bayadha, hii ni shikeli ambayo ni turabia, ambayo ni asili yake ni udongo, lakini pia ni shikeli ambayo jinsia yake ni ya kike. Kwa hivyo shikeli ziko kila moja na sifa zake. Na ndio maana kuna shikeli hapa zinaonyesha kaskazini, kusini. Sasa kwa mfano mtu umeibiwa, una uwezo kupitia elimu hii ya shikeli ukafahamu kwamba mwizi wako kaelekea wapi. Kwa mahesabu ambayo nitakuja kuyaonyesha hapa. Kuna namna, kuna clip hapa naelezea namna ya kupiga hizo shikeli. Fuatilia hapo utaona. Ukisubscribe utaweza kuona vitu vingi. Lakini hizi shikeli pia zina uzito wake. Kuna nyingine nyepesi, nyingine nzito, kuna nyingine za usiku, nyingine za mchana, kuna nyingine za kelele, nyingine za ukimya, kuna nyingine za masaa yake aidha magharibi au dhuhuri au alasiri. Zina sifa pia kama ni ya moto, udongo, moto, udongo au hewa au upepo, maji, udongo na kadhalika. Kwa hivyo ni elimu ambayo ni pana sana. Kupitia hizo elimu ya shikeli unaweza kufahamu. Lakini pia kila shikeli na kiungo chake.
Kuna shikeli ukiona hapa inawakilisha bega. Kuna shikeli ukiona katika ugonjwa hapo itamaanisha kwamba tatizo liko katika uume. Kuna shikeli ukiona hapo manake tatizo liko katika magoti. Yani ni elimu pana pana sana. Kitu kimoja kinaweza kikatoa tafsiri ya mambo mengi sana. Kwa hiyo hizi shikeli ziko 16, ziko 16 sawa sawa na milango ya kuweza kutafsiri mambo ya maisha pia iko 16, na tutakuja kuieleza baadaye katika vitendo kabisa tukiwa tunafanya, na wewe utaona pale kwamba namna gani ya kupiga hizo shikeli na kuweza kutafsiri mambo mbalimbali. Kwa hivyo nawasihi kwamba muendelee kufuatilia elimu hii kiundani zaidi ili muweze kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na elimu hii ya tiba pamoja na dua na matumizi ya shikeli hizo na vitu vinginevyo, inshallah taala uweze kufahamu. Kwa hivyo kwa haya machache, endelea kusubscribe channel yetu uweze kujifunza mengi kuhusiana na elimu ya shikeli. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.